Mheshimiwa, tumekuona leo katika uzinduzi wa SportPesa, ni kampuni ya michezo ya kubahatisha, lakini kumuona waziri maeneo kama haya hapa imeonyesha kwamba hakuna ubabaishaji. Unazungumziaje SportPesa?
Kwanza uelewe kwamba mimi jana nilikuwa nakamilisha uwasilishaji wa bajeti yangu Dodoma. Tumemaliza saa 2 usiku, tulikuwa na mkutano mpaka saa 4, lakini imebidi ni drive kuwahi hapa kwa sababu kipindi hiki mimi kama kiongozi wa hii wizara nitajaribu kuchukua fursa yoyote inayojitokeza kuhakikisha kwamba michezo Tanzania inakwenda ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo moja ya hizo fursa ni hii ya SportPesa.
Mheshimiwa, unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia timu zote nzuri. Kwa mfano sasa hivi mimi ni shabiki namba 1 wa Serengeti Boys.
Hiyo ni timu ya taifa, tunaamini hakuna mtu ataacha kushabiki.
Ndio hiyo. Hapana, hapana. Mimi napenda timu inayoshinda. Kwa mfano sasa hivi katika kipindi kilichopita nilipoona Barcelona anacheza vizuri nikaipenda sana. Kesho nikiona ni Real Madrid inacheza vizuri zaidi nitaipenda zaidi Real Madrid. Kwa hiyo mimi timu yote inayofanya vizuri ndio timu yangu.
Umeshawahi kucheza mchezo wa kubahatisha betting na mali?
Oh yes, na nafahamu, nimeishi nje na naelewa sana. Na sisi tu hapa kwetu gaming, michezo ya kubahatisha haijawa very active, lakini naelewa faida yake na naelewa tukikaa vizuri wa Tanzania tunaweza kutumia fursa hii vizuri kuendeleza sports nchini.
Ulishinda, ulishindwa?
Nimeshindwa mara zote, lakini nitaendelea kufanya hivyo. Ni mchezo.
Mimi ni mshabiki wa Barcelona, tena mshabiki ambaye nafahamika, mwenye kadi na jezi zake original kabisa, ambaye pia ukichokonoa katika app yao ya Barcelona kule utaona kuna picha yangu imetulia. Kwa hiyo mimi ni mshabiki kiasi hicho.
SportPesa wameingia Tanzania, ni kampuni ya kubeti. Wewe unafahamu nini kuhusu SportPesa au umesikia nini kuhusu SportPesa mpaka imekushawishi kuja maeneo haya?
SportPesa ni kampuni kubwa ya masuala ya betting, na uzuri ni kwamba yenyewe dau lake liko juu kidogo na limechangamka zaidi, au sio? Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri imekuja nchini hapa, itasaidia kuleta chachu na kuamsha vijana kwamba unapokuwa mshabiki unakuwa mshabiki ambaye unajua unachofanya ni nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo SportPesa ipo hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha ya wapenda michezo wote, lakini wale ambao wenye kuamini na kuwekeza kidogo ili waweze kupata kingi.
Tumeshasikia kuhusu SportPesa kwamba kuna mtu ameshinda bilioni 4, tukashinda bilioni 1. Wewe ulivyosikia ulikuwa unaamini au ulikuwa unachukulia poa poa?
Nilivyosikia kuhusiana na swala la SportPesa, ni ngumu kuamini kama mtu amewekeza kidogo kapata mabilioni, lakini hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo tunaposema SportPesa ni nini, nakwambia kwamba this is what it is as the opposite of what it used to be, kwamba zimekuwepo betting company kibao, lakini dau lilikuwa liko chini. Hawa wanakufikisha mpaka mabilioni. Hakika lazima italeta mabadiliko katika tasnia ya michezo.
Fid Q atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watabeti kupitia SportPesa?
Ndio maana Fid Q kaja hapa tayari kabisa kwa ajili ya SportPesa. Watu wangu wa michezo, SportPesa ndio hapa imekuja. Let the games begin. Karibuni.
Salama, wewe ni moja kati ya watu ambao jana kupitia social network zako tumeona ukipost kuhusu SportPesa, SportPesa. Wewe ni moja kati ya watu ambao wana wafuasi wengi, wana mashabiki wengi Tanzania. Labda SportPesa ni nini, unawaambiaje watu wako kuhusu SportPesa?
Yani hiyo ni nafasi yao au kujielezea ni kina nani, lakini kwa uelewa wangu wa toka juzi ni kwamba ni kampuni ambayo iko kwa ajili ya kusupport michezo, okay? Wao ukiachana na kwamba ni betting company, wao kama kampuni wako kwa ajili ya kusupport michezo ya aina tofauti tofauti. Wanaweka pesa kwenye football, kwenye boxing, kwenye darts, kwenye michezo yoyote kuhakikisha kwamba wachezaji na washabiki wa huo mchezo wanaocheza wanafaidika kutokana na mapenzi yao katika michezo.
Salama, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Hiyo ni siri yangu. We vipi?
Huwezi kuweka wazi.
Siwezi kuweka wazi.
Hata kwani unaogopa kufungwa kwamba utachekwa nini? Kwa sababu tushazoea kuwa na mashabiki wengi wa tunajua timu zao, tunafahamu Ambwene ni shabiki wa Barcelona, Fid Q shabiki wa Barcelona, labda
Mimi sio wale ni au huwezi kushabikia Barcelona. Yaani wale wanawadanganya tu kwa ajili ya TV. Kila mtu lazima ana timu yake nchini Uingereza kwenye Premier League. Kwa hiyo wale utakuta labda ni washabiki wa Liverpool, wakaona Liverpool imefungwa sana wakahamia Barcelona au Arsenal. Lakini hauwezi kuwa mshabiki wa Barcelona. Lazima kuna timu Uingereza utakuwa unaipenda, labda Newcastle, lakini hawezi kusema saizi wameamua kuhamia Barcelona. Mimi napenda Manchester United.
umeshawahi kujihusisha na betting?
Betting?
Betting.
Hapana. Lakini nakaribia.
Kwa nini unasema unakaribia?
Nafikiri yani hili swala nafikiri ni la kujaribisha, au sio? Kwa sababu watu wengi wanaonekana wakilizungumzia na kitu ambacho watu wanakizungumzia zungumzia lazima kitakuwa kina uzuri ndani yake. Kwa hiyo kujaribisha sio mbaya nafikiri.
Vitu vingi vimenishawishi nije. Kwanza na ushirikiano mzuri na SportPesa. Majuzi wamenichagua kama kuwa influencer wao Mmoja kati ya watu ambao watatoa ushawishi kwa uwepo wao hapa, lakini sijakubali tu hii nafasi kwa sababu tu nimekubali. Hapana, kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tayari wamekwisha ifanya Kenya, watu wa SportPesa, kwa biashara ambayo wao wanaifanya, na si tu biashara, lakini kwa jinsi ambavyo wanarudisha nyuma, wanarudisha katika jamii kile ambacho labda wanakichukua kutoka kwa jamii na wanakirudisha katika jamii. Ukiangalia ni wazi kwamba wametoa udhamini mkubwa katika masuala ya michezo ndani ya miaka mitatu minne iliyopita pale Kenya, na sasa wamekuja Tanzania, na mimi nilikuwa nawasubiri kwa hamu waje kabla hata wao hawajafika, kwa sababu najua kitu ambacho wamekifanya Kenya. Mimi mara nyingi nimekuwa ni msafiri na safiri naenda nchi mbalimbali, na Kenya ni moja kati ya nchi ambayo nilitembelea wakati wao wapo. Kwa hiyo nilivyosikia wanakuja huku, kusema kweli nimesikia furaha sana, si tu kwa aina ya biashara wanaofanya, lakini vile vile kwa kile ambacho wanataka kukileta katika soka letu.
Edo, ni shabiki wa timu gani?
Kwa Ulaya mimi napenda Genk, labda uniulize kwa wapi. Kwa Ulaya napenda Genk.
Genk umeanza kushabikia timu?
Nimeshabikia Genk kwa muda mrefu tangu wakati huo wapo akina Kevin De Bruyne, wakina tangu wakati wapo akina Thibaut Courtois, wakati wako akina Benteke, na sasa hivi wakati wa Mbwana Samatta.
Na England?
Yeah, England mara nyingi napenda timu inayoshinda. Kwa sasa nipo Chelsea.
Tuzungumzie SportPesa ni kampuni ya betting. Kwa upande wako wewe, before SportPesa umeshawahi kubeti?
Mimi sijawahi kubeti sana sana katika miaka ya karibuni kwa sababu moja kubwa kwamba napenda kubeti, yani napenda beti, lakini football siku zote kuna wakati na kuprove wrong wakati unahitaji kuprove right, kuna wakati na kuprove right wakati unahitaji kuprove wrong. Kwa hiyo nimewahi kubeti.
Umewahi katika kubeti kwako umewahi kula au kuliwa mara nyingi?
Nimewahi kula na kuna siku ni nusura nianguke kwa pressure, lakini nimewahi kula.
Mtu, wewe ni moja kati ya influencer wa SportPesa mwenyewe umesema. Mtu akikwambia yani kwa nini abeti kupitia SportPesa na si kampuni nyingine yote, utamwambia kitu gani?
Kwa sababu imethibitika kwamba wao wanatoa, kama umeshinda wanatoa pale pale, hawanaga longolongo. Kampuni nyingine, jana nilitweet kuhusu, nilituma message kuhusu SportPesa, watu wakaanza kulaumu makampuni mengine ya betting ambayo nilisikia sifa zao kwamba wanazungusha sana kwenye kulipa na wanakuwa na matatizo hapa na pale, makampuni mengine ambayo siwezi kuyataja, lakini ukweli ni kwamba hakujawahi kutokea malalamiko yoyote dhidi ya SportPesa.
SportPesa ni kampuni ambayo ni kampuni ya kubashiri, yani wanavyosema kwa Kiswahili labda ni kampuni ya kubet, ya kubashiri matokeo tofauti tofauti, alafu ukishinda, ukiweza kufanikiwa, maana yake unaweza kushinda na kiasi fulani cha pesa. Sometimes watu wanapata pesa nyingi mpaka unatamani huyo mtu aliyeshinda uwe wewe kwanza, unaelewa?
Ushawahi kubeti?
Sijawahi, lakini I think sasa ndo nataka kwanza kubet.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Barcelona straight up.
Yaani ni kitu gani ambacho kinakuvutia sasa hivi unasema kwa sasa hivi nitaanza kubeti?
Ni kwa sababu ni kampuni ambayo inaaminika. SportPesa naifahamu tangu nimeanza kuijua ikiwa Kenya, na sasa hivi nadhamini hata timu za Uingereza huko. Sasa hivi imeingia Tanzania, naona kabisa huu ndio wakati mwafaka wa sisi kuweza kushiriki nao na kubet zaidi.
Unawaambia nini watu wako ambao wanapenda soka na wanashangilia Barcelona kama wewe?
Watu wa Barcelona, watu wa La Liga, watu wanaopenda na EPL na ligi yoyote au michezo yoyote, tennis nini, ndio muda mwafaka sasa hivi kuweza kubet, na tunaweza tukabet ukashangaa na maisha yako yamebadilika ghafla tu.
Kilichonifanya mimi nikaamua kuja hapa na kuweza kujiunga na timu nzima, sio kitu kimoja tu cha kwamba michezo ya kubahatisha na vitu kama hivyo. Kuna swala zima la jinsi SportPesa inavyokuja kubadilisha michezo ya Tanzania. Ndio kitu ambacho mimi kimenifanya nikaweza kukubali kuja kufanya kwenye the whole team na vitu kama hivyo. Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wapi?
Kwa ndani na nje.
Ndani Simba, nje Manchester.
Umeshawahi kubeti?
Nishawahi.
Ilikuwaje? Ulibeti game gani unaokumbuka ulibeti labda uliliwa au ulikula?
Nibetiki zile super zile wangu zinakuwa di timu ambazo zijui. Kuna timu moja tu ilinifelisha na kwa nilikuwa kama nilichukua kama milioni 40 hivi ujue. Nikakosa. Kuna timu ilikuwa inaitwa Kilman Rock. Nadhani kama unajua Kilman Rock. Kilman Rock nadhani ilifeli ile timu. Kuanzia leo siipendi.
Uliweka mkeka shilingi?
Ilikuwa jero. Siwezi cheza na hela ndefu brother. Yaani unajua ukipoteza 50,000 kwa timu ambayo unaweza ukaikata makofi ni mara 10 ukapoteza jero kwa timu ambayo haijui. Kiukweli kwa mimi Kwa hiyo nadhani kwa SportPesa vile unajua ni hivi hivi. Nadhani kwa sababu unaweza ukacheza na buku, ukacheza na jero, umeshaona. Kwa hiyo ukaangalia jinsi gani unavyoweza kucheza na sehemu zako, yeah.